Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuwa mpole na mvumilivu katika Uislamu. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamuru kuwa na maadili ya upole, uvumilivu na msamaha. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-A'raf aya 199 kuthibitisha haya. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin, shikamana na kusamehe na amrisha mema na jitenge na majahili. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia kama ilivyokuja katika aya hiyo, ewe nabii, waachilie yani mbali hao majahil na endelea katika njia ya dawa, na wachukulie watu kwa lililo wepesi kwao, na waamrishe kila jambo linalopendeza na kuingia akilini. Dada zangu katika imani, na pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat yani Fussilat aya ya 34, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim, mema na maovu hayalingani, yani haziwi sawa mema na ubaya. Ondosha uovu kwa amali iliyo bora, na yule ambaye baina yako na yeye pana uadui atakuwa kama rafiki wa kuonea, yani wa kukuonea nini uchungu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yani anamaanisha katika aya hii kuwa yani haziwezi kuwa sawa tabia njema na tabia mbovu. Pinga uovu ukikujia kutokana na adui kwa tabia iliyo bora kuliko yake. Hapo matokeo yake ni kwamba huyo adui uliyekuwa na uadui naye atakuja kuwa kama rafiki yako wa kukunusuru, mwenye moyo safi kabisa. Dada zangu katika imani. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Ashura aya ya 44, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha hayo kadhalika, walaman sabara wa ghafara fa inna dhalika lamin azmi al-umur, na anayesubiri na akasamehe, hakika hayo ni katika mambo ambayo yanatakikana mwenye akili ajilazimishe kuyatenda. Dada zangu katika imani, upole ni kinyume cha ukali. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha ulaini na hapendi ukali katika mahusiano ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anahakikisha malipo kwa tabia ya upole katika jamii, siyo yani kwa udhalim au kitu kama hicho. Hata hivyo, dada zangu katika imani, yani kutobadilika, yani hupendelewa zaidi kuliko kubadilika linapotokea swala la mambo ya kidini na mipaka iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, upole na urahisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano kwetu sisi kufuata. Alikuwa mfano bora katika upole, urahisi, ustahimilivu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alikuwa mbora wa watu wote katika tabia. Yani alipinga ukali, ugumu, misimamo mikali hata katika ibada. Dada zangu katika imani, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ni mpole Na anapenda subra na thawabu za ustahamilivu, na yani halipi ukali wala hatoi chochote badala yake. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, Aisha radhiallahu anha amesimulia kuwa yani kila Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa chaguo baina ya mambo mawili, yani alipoamrishwa achague baina ya mambo mawili, alikuwa akichagua lililo jepesi, maadamu si dhambi kufanya hivyo. Lakini ikiwa ni dhambi, alikuwa mkali zaidi katika kuiepuka. Hakuwahi, dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipiza kisasi kwa mtu yoyote kwa ajili yake mwenyewe, lakini pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiamrisha yani kulipizwa kisasi kwa adui, alilipiza kisasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, mambo mawili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya yani chaguo lake yanaweza kuwa ya kidini au kidunia. Kwa mfano kama yani angeombwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa kati ya adhabu mbili kwa mtu, angechagua yani ile iliyo ya upole, na kama angekuwa na uhuru wa kuchagua kati ya majukumu mawili, angechagua lililo rahisi zaidi. Kati ya vita na amani kadhalika, dada zangu katika iman, daiman angechagua amani, mradi tu ingehusiana na maslahi ya Uislamu na Waislamu. Zaidi ya hayo, dada zangu katika iman, katika mambo yote alikuwa akichukua msimamo wa upinzani mdogo endapo itakuwa bila ya uasi wa Allah subhana wa ta'ala. Dada zangu katika iman, ama yani mahusiano na upole yani kwa wengine au kuhusiana na upole kwa wengine, Uislamu, dada zangu katika iman, katika hayo unahimiza Waislamu kuwa wapole, wastahamilivu na wenye subra kwa wengine. Abu Huraira radhiallahu anhu, sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia ya kwamba mtu mmoja alimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe nasaha, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia mtu huyo, usikasirike. Mtu huyo alikuwa akirudia hilo mara kadhaa katika swali hilo la, yani alikuwa akirudia swali hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimjibu kila wakati, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Na hadithi hii kwa hakika imepokewa na Imam al-Bukhari. Hasira, dada zangu katika iman, haifai, ni Uislamu usipokuwa katika hali za haki, yani haifai, yani hasira, isipokuwa hasira ile inafaa yani katika hali ya nini, ya haki. Dada zangu katika imani, vile vile Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuhusu yani bedui mmoja aliyekojoa msikitini na baadhi ya watu wakataka kufanya nini, kumpiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwacheni na mwage ndoo ya maji juu ya ile najisi ya mkojo wake. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimetumwa kufanya mambo rahisi na sio kuyafanya magumu. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Dada zangu katika imani, hadithi hii inadhihirisha wazi ya kwamba upole pia unahitajika sana katika nyanja ya elimu na nidhamu. Pia hadithi hii yani ina manufaa makubwa sana kuhusiana na njia ya dawa, mwongozo na elimu ya nini, ya vitendo. Dawa, dada zangu katika imani, mijadala ya kidini na ushauri wa kimaadili, vyote vinapaswa yani kuzingatia mambo ambayo yanaweza kusaidia watu katika mwelekeo wa kupata elimu ya nini, ya kidini. Zaidi ya hayo, dada zangu katika imani, sauti na namna ya kujieleza ya walinganiaji isiwe ya kuchukiza na yenye misingi ya chuki ya kimadhehebu, bali iwe ni yenye kuvuta mioyo ya watu kwenye dini. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, rahisisha mambo na usiyafanye kuwa magumu.
Yani wachangamshe watu kwa kuwafikishia bishara na wala usiwazuie. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, katika nasaha zake yani kwa Abu Musa al-Ash'ari na Muadh bin Jabal radhiallahu anhuma, kabla ya kuwapeleka Yemen, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, onyesheni huruma kwa watu, yani usiwe mgumu kwao, wape bishara ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na akhera, wala msifanye chuki, fanyeni kazi kwa ushirikiano na msifarakane. Na katika hadithi nyingine Anas bin Malik radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wape watu bishara wala msitie katika akili zao chuki ya dini, yani waonee huruma wala yani muwaonee huruma wala msiwe yani wagumu juu yao. Dada zangu katika imani, ama yani kwa hakika dada zangu katika imani, mtazamo wa upole unahitajika zaidi na zaidi katika zama zetu hizi, haswa katika kukabiliana na rivatis, yani wale wanaoingia katika dini ya Kiislamu. Yani kwa hakika, yani mtazamo huu uko wazi kabisa, kwani ni katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufundisha Uislamu kwa rivatis, kwa wale wageni wanaosilimu, kwani rivatis au wanaosilimu walipomuuliza yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mafundisho ya Uislamu, yani aliwafahamisha tu juu ya majukumu ya kimsingi ya Uislamu bila ya kuwalemea kwa matendo mengi ya uzushi. Dada zangu katika imani, ama kuhusu yani upole kwa watumishi na upole kwa wanawake na upole kwa wazee, katika hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam yani amewataka Waislamu kuwa wapole na wema kwa wanawake. Yani akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwanasihi wanaume, akasema kuambia wanaume, yani fanyeni wema, yani wafanyeni wema yani wanawake, kwani wao ni wasaidizi wenyu. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Vile vile amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wenyu ni yule aliyembora kwa mkewe na mimi ni mbora kwa wake zangu. Na vile vile kuhusu upole kwa wazee, Uislamu pia unatuhimiza kuonyesha upole na wema kwa wazee, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenyu akiwaongoza watu katika swala basi na afupishe, kwani miongoni mwao kuna wanyonge, wagonjwa na wazee. Na yeyote miongoni mwenyu akiswali peke yake basi afanye nini? Airefushe ile swala apendavyo. Dada zangu katika imani, kadhalika Anas bin Malik radhiallahu anhu amesimulia kwamba yani kundi la watu watatu walikuja yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wakiuliza jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na walipofahamishwa juu ya hilo walionekana kuwa hawakutosheka au hawakuridhika na jawabu hilo. Wakasema, hatujui kama dhambi zetu zilizopita na zijazo zimesamehewa. Kisha mmoja wao akasema, nitaswali usiku mzima, na mwingine akasema nitafunga mwaka mzima na sitafungua, na watatu akasema nitajiepusha na wanawake na sitooa milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajia na kusema, je, nyinyi ni wale wale mliosema fulani na fulani? Wallahi, mimi nimenyenyekea zaidi kwa Mwenyezi Mungu na ninamuogopa zaidi kuliko nyinyi, lakini nafunga na nafuturu, nalala na kuoa wanawake pia. Basi asiyefuata suna zangu katika dini, yani si miongoni mwa wafasi wangu. Hadithi hii kadhalika imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, ama kuhusiana na upole kwa wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ihsan, yani wema kwa kila kitu. Basi mnapoua au mnapochinja wanyama Ni lazima mfanye mauaji hayo kwa namna iliyo bora kabisa, na kadhalika mnapoua wanyama lazima muwaue kwa namna yani iliyo bora kabisa, na mnapochinja fanya kuchinja kwako kwa njia iliyo bora zaidi, na mmoja wenyu yani anoe kisu chake na yani afanye nini, amfanyie wepesi mnyama wake ili kupunguza nini maumivu yake. Haya yamepokewa dada zangu katika iman na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, ama kuhusiana na upole na urahisi katika ibada pia kadhalika, Mtume sallallahu, yani mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema, ewe Mtume wa Allah, mimi hujiepusha na swala ya alfajiri, yani swala ya asubuhi, kwa sababu fulani na fulani, yani maimamu hurefusha sana swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika nasi yani na sikuwahi kuona yani akiwa amekasirika zaidi ya siku hiyo. Anaendelea kusema mtu yule. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi watu, baadhi yenyu wanachukiza wengine katika swala, basi mwenye kuwa imam na afupishe swala, kwani nyuma yake kuna wanyonge, kuna wazee na wanaohitaji kuondoka kwa dharura fulani. Na vile vile dada zangu katika iman, Anas bin Malik radhiallahu anhu amesema au anasema, sikuwahi kuswali nyuma ya imam yoyote swala nyepesi na kamilifu zaidi kuliko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akiifupisha swala yani kila anaposikia nini kilio cha mtoto yani ikawa katika ile kilio akiofea Mtume sallallahu alaihi wasallam isije ikachochea hisia za mama yake, na ilhali akiwa katika ile swala. Dada zangu katika imani, kuhusu ama kuhusiana na huruma na wepesi katika malipo na adhabu huko akhera, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, je, nikujulisheni ni nani, yani ni nani yani moto umeharamishwa kumgusa? Ni haramu kumgusa mwanamume ambaye anasifika kila mara mwenye tabia ya adabu na upole. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi. Na mwisho kabisa, dada zangu katika imani, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sote na atusamehe madhambi zetu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.